Nitakuimbia usikilize. Wewe ni mali ya Bwana, wewe ni mali ya Bwana, usimdharau Yesu kwa sababu ya pesa zako, usimdharau Yesu kwa sababu ya mali zako, usimdharau Yesu kwa sababu ya uzuri wako. Wewe ni nyimbo nzuri sana ambayo itakubariki.
Okay, bana, speaking of Esther Fungo ndiye ambaye tuko naye this time around na tunapiga naye story kabla ya kwenda kuisikiliza nafasi ya 4, nafasi ya 3 na nafasi ya pili na ya kwanza this week. Safari ya mziki ya Esther Fungo imekuwa ni safari ya namna gani mpaka hapa ambapo yuko saa hii Esther Fungo?
Nimeanza mziki nikiwa mdogo, nikiwa Sunday school. Nilianza kuimba kwa sababu hii huduma ya kuimba naipenda sana. Pia nilipoanza hii huduma nilikuwa naipenda kuelimisha jamii kwa njia ya uimbaji, kwa mambo yanayotokea sasa. Kwa hiyo nikajikuta watu watapataje ujumbe, nitawaelimishaje? Nikaona nitawaelimisha kwa njia ya uimbaji. Rasmi nilivyoanza mwenyewe kujitegemea, nikaingia rasmi kwenye kuingia studio mwaka 2020 na hadi leo na nyimbo zangu kadhaa zipo kama 10. Ni nyimbo nzuri sana ambayo ukisikiliza nazipenda.
Ni miaka minne ambayo tunaizungumzia kwenye huduma yako mpaka time hii, kuanzia ile 2020 ambayo umesema umeanza kuimba as a solo artist mpaka leo hii tukikalculate inakuja miaka 4. Sasa kwenye hiyo miaka 4 na mwaka huu 2024 ndio mwaka wa 4, kitu gani ambacho tuweze kukitegemea kutoka kwako, iwe ni album ama extended playlist, wengi tunaifahamu kama EP, imekaa kwa namna gani?
Napenda kuambia mashabiki zangu wafuatilie nyimbo zangu mitandaoni, nimeziachia. Pia albamu yangu naiachia mwezi wa 6, Mungu akipenda itakuwa tayari, itakuwa ni albamu ina nyimbo 8.
Okay, mwaka 2024 mwezi wa sita, mwezi wa tatu, zimebaki miezi michache sana kufikia mwezi wa sita ambapo utaweza kuachia hiyo album ambayo umetuambia. Mwezi wa sita sio mbali, sio mbali, sio mbali, sio mbali. Tunafahamu kwamba mabinti ambao ama wanawake kwenye nyanja tofauti tofauti, kuna namna ambavyo mnakutana na vizingiti vya hapa na pale, lakini kwa uimara wenu wengi wao mmeendelea kumaintain na kusimamia kile ambacho mnakiamini kwenye huduma uimbaji. Esther Fungo, vikwazo vipi na vigingi vipi ambavyo yeye amekutana navyo na havikuweza kumfanya aweze kuacha kumwimbia Mungu, bali ameendelea kusimama hapo na kuendelea kuifanya huduma ya uimbaji?
Na napenda kuambia wasikilizaji wangu na mashabiki zangu wazuri na wapenda, pia wakizihitaji nyimbo zangu zinapatikana mitandao mbalimbali, TikTok na Boomplay, ukiandika Esther Fungo unanipata. Katika uimbaji kuna changamoto nyingi nyingi sana, yani sana. Kwanza kuanzia studio, pili kuanzia studio, pili, yani changamoto ni nyingi makanisani, humu tunamoalikwa kila sehemu unakuta unakutana labda na watumishi, mtumishi anaweza kakuuliza mwimbaji, yani anakwambia mtumishi, nataka uje kanisani kwangu.
Okay.
Unaambia sawa, unahitaji shilingi ngapi? Kwa hiyo unakuta hiyo ni swali kwangu, naona ni changamoto, ni swali gumu sana kuniuliza hivyo. Kwanza siwezi nikakujibu kwa sababu Mgeni akija kwako huwezi ukamuuliza nikupe zawadi gani. Inatakiwa wewe ndio ujifikirie, huyo mgeni inatakiwa nimpe nini. Kwa hiyo pia tunakutana na changamoto nyingi katika kurekodi na maproducer. Unaweza ukapeleka nyimbo ukaenda kurekodi, atakwambia nyimbo yako inakuja siku fulani, itakuwa tayari, utaenda utakosa, utaenda utakosa. Pia katika kutangaza nyimbo zako, pia kwenye media tunakutana na changamoto nyingi. Unaweza ukaenda, mimi kama mwanamke, mimi kama mtoto wa kike, baada ya kuongelea mambo ya muziki unakuta mtangazaji, japo sio wote ila ni baadhi, baada ya kuzungumzia kile ambacho umekiendea kwake, atahitaji mambo mengine, labda mahusiano, kimapenzi.
Okay.
Kwa unakuta unakutana na changamoto kama hizo.
Bana, kumbe hivyo ni vitu ambavyo watu wanafanya jamani. Watu mwogopeni Mungu wenyewe. Wanafanya hivyo sasa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mna let down? Unajua kina mama ambao na wadada wanahitaji kusimama na kumwimbia Mungu. Bana, time imekwenda kweli kweli na tunamaliza maliza na Esther Fungo this time, alafu tuendelee na playlist ya tracks 10 bora kwa wiki hii kwenye Gospel 120. This time around tuambie Esther Fungo, tunajua kwamba waimbaji wengi sasa hapa tuna join kwa upande wa kiume na kwa upande wa wanawake. Hivi kuna kitu gani ambacho unawaambia kwenye kujitunza kwenye uokovu? Kwa sababu wapo wengi ambao Mungu ameweza kuwainua kwa viwango vya juu sana na wamekuwa maarufu ama wamekuwa wakifahamika sana kupitia hiyo huduma ya uimbaji, lakini kama binadamu kuna nyakati watu wanaenda tofauti na kusahau kwamba aliyemfanya hadi kufika hapo ni Mungu. Sasa wewe una kipi cha kuweza kuwashauri? Hii ni waimbaji wote sasa wa gospel kwenye namna ya kuweza kujitunza katika wokovu.
Napenda kuwashauri waimbaji wenzangu waliotutangulia na wanaokuja, tupendane. Si ni waimbaji wote tunamtangaza Kristo. Kwa hiyo yatupasa tupendane, kwa sababu kwa wenzetu ambao wametutangulia, tunapoenda kuhitaji msaada kwao, yani mwingine hata simu yako hakupokelei, mwingine atakwambia bila hivi mimi siwezi kukusapoti. Yani changamoto ni nyingi, kwa hiyo naomba tupendane, kwani wote tunamtangaza Kristo. Tupendane hivyo, kwa sababu ni tukifata sana na ya dunia tutajikuta tutangazi injili tena, tutajikuta tuna yani, nachomba tu tupendane. Mbarikiwe, nawapenda. Karibu mfuatie nyimbo zangu. Mimi ni mama.
Okay, sawa bana. Esther Fungo ndiye ambaye tumemaliza naye, na yeye anachoendelea kusisitiza kwa upande wake ni waimbaji kuendelea kuishi katika upendo ili kuifanya kazi ya Mungu ifike mbali zaidi ya vile ambavyo iko this time. Bana, nikirudi hapa takwenda kuzi count down zile kazi tracks zilizosalia na izungumzia nafasi ya 4, ya 3, ya pili na ya kwanza. Utakuja kufahamu nani ambaye ameweza kusogea kwenye nafasi za juu na ni kwa namna gani. Endelea kubaki hapo.
Gospel, Gospel 120. Gospel, Gospel 120.